Ezekiel 26, 12, Ezekiel 12, 26 to 28. Ezekiel 12 na Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 19 20 mpaka 20, mistari miwili hapa. Ngai witũ, wewe hinya na wĩhoti, tunalishukuru jina lako ni kwa sababu wewe ni Bwana. Mungu Baba, wacha Roho Mtakatifu anishukie ni anene mapenzi yako. Asante ni kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Mungu Baba, nena nasi kwa uwazi nasi tukusikie. Naondoa kila maroho yote yenye huzuia neno lako kusikika. Jehova, panda hii mbegu katika kipengele cha roho za watu, liwe linainuka wakati na wakati. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Sema amen. Nataka kuongea kuhusu how to receive prophecy, ama jinsi ya kuupokea unabii. Maandiko imesema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama hao wa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Basi uambie Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata, hata moja, bali neno nitakalo linena litatimizwa, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona ya kwamba hawa wana wa Israeli walifika mahali wakaona yale mambo yalikuwa yanatabiriwa sio ya wakati huo. Haleluya. Na yakumio. Bwana Yesu asifiwe. Waliona huo unabii ama yale mambo wanaambiwa sio ya wakati huo, na wakaona ya kwamba hata kama yametabiriwa yatakaa kwa siku mingi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia hivi, prophecy is divided into two categories. Inakuwaga imegawanyishwa mara mbili. Ya kwanza inakuwaga ni true prophecy, yani unabii wa kweli. Mwathani agocwo. Na ya pili inakuwa ni false prophecy, unabii wa uongo. Katika hii dunia yote, mtu yeyote utakutana na yeye akijiita nabii, ako na mambo mawili ndani yake. Haleluya. Awe ni wa ukweli ama awe ni wa uongo. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa tunaomba asubuhi, nilikuwa ninaambia Mungu kama angefungua watu macho waone vile unabii wa uongo umeinuka, na nikaona ya kwamba tumeambiwa tuombe hiyo maombi. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa sababu hii kanisa inakuwaga ya roho, na ukicheza cheza na mwenye anahubiri asubuhi, unaweza kuta amehubiri neno lako. Bwana asifiwe. A true prophecy anakuwaga na mambo mawili ndani yake. Amen. Kitu ya kwanza anakuwaga na God message, anakuwaga na ujumbe wa Mungu ndani yake. Then anakuambiaga yale mambo ambayo yatakuwa in a future life. Hallelujah. Mwathani agocwo. True prophecy, mtu mwenye akona unabii wa ukweli anakuambia na Mungu anasema, kwa sababu there are fivefold ministries. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuwaga tano. Katika utumishi wa Bwana kuna kuwaga na fivefold.
Ministry. Huyu anakuwaga ni mwalimu, a teacher. Huyu anakuwaga ni pastor. Huyu anakuwa ni evangelist. Huyu anakuwa ni nabii wa kuonyesha njia. Huyu naye ni apostle. Bwana asifiwe. Hizi ofisi zote zinafugagwa na ofisi moja ya bishop. Haleluya. Kwa sababu zikiwa tano zirudi zikose ofisi ya bishop ndani yake, hiyo ministry haitasimama. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwathani agocwo. Mnabii ama nabii anaweza tabiri mambo ya dunia, anaweza tabiri mambo mara mbili. Sio lazima akwambie mambo tu mazuri. Haleluya. Ngai akumio. Sio lazima akwambie ati kuna gari, ati kuna nyumba, ati utaenda ng'ambo. Lazima akwambie, na wakati mwingine akwambie na Mungu anasema uache dhambi. Haleluya. Na Mungu anakwambia umepotea njia, kwa sababu ndani yake yeye ni God messenger. He or she is the mouthpiece of God. Kwa hivyo ananena vile mbingu inasema. Mwathani akumio. Katika utumishi, man is called a prophet. Mzee ndiye anaitagwa prophet, na mama anateuliwa kama prophetess. Haleluya. Kwa hivyo ukiona mtumishi mbaba na ako na kipawa cha unabii, that is a prophet. A man is a prophet. A woman is a prophetess. Mwathani akumio. In the Bible ama katika Biblia utaona wazee wengi kama Elijah. Unakumbuka vile aliambia King Ahab ya kwamba ajitayarishe maana kutanyesha, na saa hiyo hakuoneshani dalili yoyote ya mvua, kwa sababu ndani yake alikuwa na kipawa cha unabii. Bwana asifiwe. Unaweza kuta mtu kama Amos, Mungu anamuonyesha, anamuuliza unaona nini? Utakuta kama mwingine Joel, Mungu anamnenea, anamwambia na nyakati za mwisho nitawamwagilia watumishi wangu wasichana na wazee, wawe wanaota ndoto na wanaona maono. Bwana asifiwe. Katika hii upande mwingine wa wamama utaona mama kama Debora, vile aliwashikilia wana wa Israeli 30 years. Haleluya. Utamuona mwingine mwenye alikuwa anaitwa Ana wa Fanueli, huyo ndiye alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo hata wamama wanatabiri. Mwathani agocwo. Utaona mwingine anaitwa Miriam. Ũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Geithio ũguo ngwĩre. Unabii inakuaga ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakati ule umemwagiliwa Roho Mtakatifu, unaweza mwagiliwa roho wa unabii. Mwathani akumio. Anjũrĩrie ũcio ũngĩ kana no ende gũtuĩka mũnabii. Na akorwo ndũngĩenda uge ndingĩenda. No ende? Ndaramenya. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ya unabii nilikuwa hii ujumbe labda sio ile ungetaka nikuletee, lakini mimi nasikiaga vile mbingu inasema, ndio nimekuletea. Haleluya. Kwa sababu kuna ofisi ya unabii na ninatakaga uijue na uielewe, ndio usiende kule nje kudanganyika. Haleluya. The anointing of prophecy Huwaga inatumika mara tatu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umemwagiliwa Roho wa Mungu, umeanza kutabiri. Unaweza kuta hapa tukiomba, Mwathani akumio, tuko watano, lakini wewe si nabii, umwagiliwe Roho Mtakatifu utabiri. Umeona? Ya pili inatumikaga, unaweza kuwa uko na kipawa cha unabii. Mwathani akumio, hiyo uko nayo. Na ya tatu inaweza tumika in the office. Kama sasa wakati ule tumesifu, tunapoingia, tunapozama katika roho, tunapoenda tukitoka, huaga tunazama ama tunaingia katika ofisi ya unabii. Haleluya. Sasa katika ile ofisi, wale watu wamewekwa wakfu siku hiyo, utaona wakitoa unabii kwa sababu ni hivyo. Mwathani agocwo. Ũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Haleluya. Nĩ ũrarathimwo. We ndũkamakio nĩ wao kũrathimwo, bata nĩ ngũkundie twĩrĩ. Watua kanuthu ũtigwo na kamwe na kanu. Ũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Mwathani agocwo. Nimekwambia the anointing of prophecy, it operates in three times. Ya kwanza nikakwambia ni in the spirit. Unaweza kuwa wewe si nabii, ta rĩu he hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũngĩ wacerete kũndũ no ndarĩ mũnabii, no Ngai nĩendaga kwarĩria andũ acio. Koguo Ngai nĩaitĩrĩirie mũirĩtu ũcio roho na akĩhe aciari ake ũhoro ũrĩa warĩ kũu. Haleluya. Hiyo ni in the spirit. Wewe si nabii, lakini umemwagiliwa Roho Mtakatifu, umetabiri vile Mungu anataka. Haleluya. Ya pili inaweza kuwa ni gift. Uko na kipawa cha unabii ndani yako. Ya tatu inaweza kuwa ni in the office. Kama sasa tumesifu, tumeingia ama tumeomba hapa. Saa ile tunaombaga, unaingia into the office of the prophecy. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Inafanyaga kazi unaweza confuse prophecy with the dream. Nikwambie, prophecy is not a dream. Mwathani akumio. Leo ndukaringithanie unabii na iroto, kwa sababu unabii ni ofisi yake kando. Haleluya. Na inakujaga na kitu ingine inaitwa revelation. Unaweza kuwa tulikuwa tunaomba na wewe umefunuliwa na Mungu, umeona kitu, lakini wewe si nabii, you have given a revelation. Haleluya. Kwa hivyo hizi tatu usipoziangalia zinaweza kulana, ukafikiriaga wewe ni mnabii na bado. Haleluya. Ukakosa kujijua wewe ni nabii na kumbe wewe ni nabii. Mwathani akumio. Saa ile mtu ameokoka, watu wanamwagiliwa roho ya kuota ndoto. Toya guoko na igũrũ okorwo nĩ ũrotaga. Rĩu ũyũ nĩ ngũgĩkuona na nũĩ. Nduoye guoko na igũrũ ũguo nĩ ndotaga. Mwathani agocwo. Na iroto ciaku ithiĩte kũ tondũ ũrarota? Tindore ndĩmwĩre kana ndĩmũrathire. Haleluya. Siku hizi hauoti, si ni ukweli? Na kuna roho ingine inashikaga watu wanaotaga tu zile ndoto mbaya. Yaani hatirĩ kĩroto kĩega ũkarota, no ũngĩteng'erio ũkĩhũrana na ngoma. Guoko na igũrũ ngũthererie raini yaku ya iroto. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nimetakaza laini zote za ndoto. Yeyote aliye hapa Jehova, ninaondoa every spirit of confusion kutoka siku ya leo. Mungu wangu atakazike, tukuone na tukuabudu. Kwa.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo there is a calling of a prophecy. Kuna mwito wa unabii. Haleluya. Kama vile Jeremiah aliambiwa na Mungu, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako nalikujua, kabla haujazaliwa nalikuchagua. Kwa hivyo hiyo kitu alikuwa nayo sio ya kujiwekelewa, sio ya kujiekelea. Alipewa na Mungu saa ile alikuwa tumboni mwa mama yake. Mwathani agocwo. Na kuna mafuta ya unabii, na ni tutafika hapo na nikuonyeshe vile mafuta ya unabii inafanyaga kazi katika maisha ya mtu. Haleluya. Na ndio Mungu akawaambia wana wa Israeli in the book of First Chronicles 20:20, aminini Mungu na mtasimama, aminini manabii wake na mtathibitika. Haleluya. Kwa sababu there is a God connection ya Mungu na manabii. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ connection. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule unabii uko ndani ya kanisa, unasaidiaga mambo matano. Kitu ya kwanza, unasaidiaga guidance. Wale watu wanaongozwa na roho ya unabii hawajiongozi, wanaongozwa. It brings guidance. Bwana asifiwe. Kitu ya pili, it brings comfort. Unasikia umetosheleka kwa sababu ulikuwa unatafuta kanisa, na ukifika hapa unabii wako umetolewa ya kwamba Mungu amekuona na utamtumikia. Unasikia uko comfort. Kama wale tumeomba nao hiyo familia, Mungu amenena juu yao, si wamesikia kutosheleka? Mwathani agocwo. When the prophecy is in church, it brings comfort. Hallelujah. It brings instruction. Yani hautafanya mambo yako o ũguo kiundutho. Mwathani agocwo. Ndũhutĩrie ũcio mwĩre ndũgekage kiundutho. Ngai akumio. Ngai agocwo. Tamba mũrie nĩ wa gĩtina kĩrĩkũ, mũrie mizizi yako ni migani, wĩ wa No ũhoro ũyũ tũrakũhe no ũkorwo ndũrawenda, no ndũkamake. We woe ũikarage naguo. Haleluya. Kama wewe uko chini ya uvuli wa unabii. Haleluya. As this church, we are under the umbrella of prophecy. Haleluya. Ona thaa ici andũ othe mangĩinũka tũhoe rĩngĩ, roho no ekwaria. Ona mũngĩinũka inyuothe haha tũnyitane moko na mapasta atheri, roho no ekwaria. Kwa sababu we are under the cover and we are under the umbrella of prophecy. Haleluya. Ambia mwenzako ingia ndani sasa. Na mtu akiingia ndani ya unabii ndio anasikiaga ukiwa mtamu. Weja ndũngĩmenya cama. Haleluya. Tarĩu niĩ ndikenaga Ngai atarĩtie, ambe atwĩre ũrĩa arenda. Mwathani akumio. Ona ingĩtwarana na andũ ũguo mataranjĩra ũrĩa Ngai araiga, nĩ njiguaga ta itarĩ kuo. Mimi napenda mahali pale kunaambiwa Jehova anasema, nasikia niko kuo. Haleluya. Amba ũhũrĩre rũhĩ. In the church, when we are under the umbrella of prophecy, prophecy in the church, it brings correction. Kũrũngwo. Mwathani akumio. Tũikara tũkĩrũngagwo, mũtigekĩre mĩbuto. Tũtikũrũngwo. Mũtikanyue njohi, ona ndibei nĩ njohi. Gĩtikũrũngwo kũu. Ndũkaume nja ya kĩhiko. Nĩumĩte. Nĩumĩte. Nĩumĩte.
Yesu asifiwe. Ta tuthomere ibuku rĩu rĩa Thesalonike. Ehe.
Mũtikanahũrie mwaki wa Roho.
Ehe.
Mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo.
Amen. Msimzimishe roho. Bwana asifiwe. Msimzimishe roho. Ngai akumio. Mutikanahorie mwaki wa roho. Mtu anaweza zima moto wa roho, anashindwa na kuomba. Mtu anaweza zima moto wa roho, anashindwa na kuimba, tondu mwaki wa kigoco ni wathirire thĩinĩ wake. Haleluya. Mtu anaweza zima moto wa roho, anashindwa na kutabiri. Kutabiri ũgatinda ũkĩgucia raini raini ũkamĩgucia na ndĩroka tondu nĩ ũhoretie mo. Unaweza zima moto wa roho, unashindwa kuimbisha. Wageria kũinithia rwĩmbo rũmwe rũu rũngĩ rũkora. Ngai akumie. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ kana nĩahoretie. Rurutĩra mwaki wa roho ndũkahore, icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ nguona na maitho ma roho kĩarũrũkĩte. Haleluya. Usizime moto wa roho, sema amen. Usiuzime moto wa roho, sema amen. Moto wa roho wa kutoa. Amen. Usiuzime. Usizime moto wa roho wa leadership. Ngai akumio. Usizime moto wa roho wa kutabiri. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie ndũkahorie mwaki wa roho. Wakati umezima moto wa roho, mtu anakuaga blackout. Hakuna laini inashikana na ingine, maana umeingia katika ulimwengu wa giza. Haleluya. He mũndũ ũngĩenda kũingĩra nduma-inĩ? Ukizima moto wa roho wa ndoto, utashikwa na maadui. Haleluya. Ndũkahorie mwaki wa Ngai wa iroto. Njĩra ũcio mũriganĩtie ndũkahorie. Yes. Wacha kuzima moto, kwa sababu wakati tunaota inatuonyeshaga vile spiritually umepangiwa. Haleluya. Kile kitu naona kikipotea katika ulimwengu wa kiroho, ingia katika maombi ukiitishe tena. Mwathani agocwo. Ni nini yako unaona haiwaki? Haleluya. Uga amen. Nĩkĩ gĩaku ũrona gĩtira work out? Ingia katika maombi, rejesha. Sema nimerejesha uimbaji, nimerejesha kuota ndoto, nimerejesha kutabiri. Mwathani akumio. Tusikue Wakristo wa kawaida wale wanapendaga kuingia rĩu mũingĩra kanitha wĩra waku wanyu nĩ kũnyitanĩria ũguo rĩu ithuĩ twĩ gũkũ mbere nĩ ithuĩ twĩna ũhoro. Ngai akumio. Ĩĩ, rĩu we nĩ ũikare hau ũni watch. Tokinyire na ndakwĩra uga amen ũkaigua you are in comfort zone. Ũkaiga amen. Ngai akumio. Njĩrĩra ũcio ũngĩ ndũkahorie mwaki wa roho. Tuko pamoja? Nisalimie. Imesema hivi, msitweze unabii. Tatwĩre ũguo nĩ atĩa na Gĩkũyũ? Mũtikararie mohoro marĩa marathagwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mũtikararie mohoro marĩa marathagwo. Mwathani akumio. Usiwahi ona unabii ni kama sarakasi. Unabii sio sarakasi, ni Mungu huaga ananenea maisha yako. Haleluya. Usitweze unabii. Haleluya. Na hapo ndipo tuko. Ndukanararie mohoro marĩa marathagwo. Ngai akumio. Kwa sababu kitu ya kwanza, usipoupokea unabii hauwezi ukakufanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Ninaweza kuja hapa nimebeba mafuta ya kutabiri because I have the power and authority. I have that gift. I'm in that office. The Holy Spirit is upon me. Nitake kukuambia vile Mungu anasema, lakini huo unabii ukose kukufikia. Mwathani agocwo. Wakati ule unabii umetolewa juu yako, you have to receive it by talking verbally. Hallelujah. Unasema amen. Unasema amen. Unasema amen. Hallelujah. Na ndio unaonaga hapa ninaongeaga na manabii ya kiuta ya line. Hata ninaruka kiuta ndio akifika mbinguni nami niwe nimefika, akishuka nishuke na kile alikuwa ameendea. Pigia Bwana Yesu makofi. Ngai akumio. Uga amen. Unaweza fikiria ni nini? Ni sarakasi gani? Yani tunataka kuonyesha watu nini? Lakini nikijua mbingu imefunguka, manabii wameingia into the office. Hallelujah. The Holy Spirit is on duty. And there is that power of prophesying. Sasa nao lazima aseme, Kiutaline master say, namwambia he, ninetali basuna he, utapewa livi ehe. Akifika ninasema amen. Tunarudi chini. Ninarudi na kile alikuwa ameendea. Mwathani agocwo. Njĩrĩra mũndũ eherie itherũ wamũkĩrage ũrathi. Unajua watu wengine lazima uwaambie, yani roho anaongea. Nginya hĩndĩ ĩmwe ndona mũciari akĩmakũma akamera nduge amen. Tondũ rĩu arona tarĩ kĩũndũ gĩũkire ũguo hakorwo na drama. Ngai akumio. Ngai anenehe. Akĩrĩ ũguo andũ mekaga. Rĩu ona ehe, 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 rĩu ũkona nĩ marera na kiutarĩka ehe, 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 ehe. Kumbe saa hiyo mimi nina time, nina time, nina time, aseme na malaika ehe, anabakuli na ehe, mara ehe, huyo malaika alikuwa namba 7 ehe, ameambiwa ehe, apeleke ehe, alete kwa kanisa ehe, amen. Akishuka amelete na mimi nimefika. Ngai akumio. Ĩra ũcio mũriganĩtie amũkĩraga ũrathi. Tigana na ũcio, ĩra ũcio ũngĩ amũkĩraga ũrathi. Bwana asifiwe. Wakati niliitwa kwa kujua unabii, nilipenda unabii. And I love true prophet of God. Hallelujah. Na nikijua wewe ni nabii wa Mungu, ndahota gũkua nawe. Ngũnyitĩte ũguo, ngĩraga Ngai ũyũ nĩ tũgũtwarana, tondũ ena maguta ma Ngai marĩa manjagĩrĩire. Hallelujah. Mwathani akumio. You have to receive verbally. Unasema ndio. Roho wa Mungu anapo laini yako inaposhuka, ũhoro waku waharũrũkio nĩ Ngai. Usiku mwingine Mungu akanipeleka mahali mwingine katika roho. Sio ndigũkwĩra. Ndatigwo. Ndigũkwĩra hau. Mwathani akumio. Ĩra ũcio ũngĩ, kuwa unapokea unabii. Wacha ati malaika anaongea ati na wewe ũrũgamĩte o ũguo.
Mambagia gũcora thĩ kana tako. Bwana asifiwe. Njĩrĩra ũcio ũngĩ amũkagĩra unabii na mũsitweze unabii na mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo. Haleluya. As far as huyo mtu amekuja kukutabiria ako na laini safi, is true prophet of God. Sikiliza tu vile anasema juu yako, ni kwa sababu hivi anasema ni baraka kwako. Pigia Bwana Yesu makofi. Kitu ya pili, unabii unaendanishanga and what you have in your heart. Kitu yeyote uliwahi sikia in your heart, Mwathani akumbe. Hivyo ni kusema nini? Hivyo ni kusema labda uliwahi sikia ni kama wewe unatakaga kuhubiri, lakini haujuagi hiyo laini vizuri. Unapokuja hapa unabii unatolewa kwa jina la Yesu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Unasema amen. Ugathiĩ ũkeyũria Ngai, na nĩma nĩ kĩũndũ kĩu kĩrathumbũraga. It's what is in your heart. Haleluya. Unaambiwa na wewe ni mwimbaji, kumbe we mũciĩ nĩ ũiguaga tũworship tũngĩ tũroka, ũkaiga na nĩma nĩ nyinaga. Haleluya. Ngai agocwo. Unaambiwa na Mungu na siku moja utapanda ndege, na nĩ ũtũire wĩrirĩirie kũhaica ndege. Inaendanishaga what you have in your heart. Haleluya. Unabii wa Mungu unaendanishanga na neno. Bwana asifiwe. Geithia ũguo ngwĩre na kiugo. Amen. If the word of God inasema wenye wameunganishwa wawili kusiwe mtu atawatenganisha. Hakuna mtu anaweza kukutolea unabii ati ndĩronire ũkiuma gwaku, mwambie shindwe shetani tini. Haleluya. Nĩtũgũkinya hau. Unaambiwa na Mungu anasema siku moja atakupatia plot na utajenga. Kumbe ulikuwa ukienda ukipitia kwa manyumba unayaangalia, una miss. Unabii unaendanishaga na neno la Mungu and what is in your heart. Haleluya. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Nimekwambia unabii unapotolewa you have to receive it verbally. Ukinyamaza unapita. Mwathani agocwo. Njĩra ũcio mũriganĩtie ndũgacoke gũkira ũrathi waku ũkĩrutwo. Eni labda naweza kuwa na shilingi 100 nataka kupea wa msoo, namwambia ndũrenda igana na ndarai ĩndikuona ndarenda ĩni he wa Gathoni. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie usiwe unapitwa na unabii. Hata kama umeona lile jambo limetabiriwa ni kubwa sana, tarĩu ingĩrwo nĩ mũndũ mũnabii wa Ngai pia njĩra na mũthenya ũmwe nĩ ũkagĩa ndege na Ngai nĩagakũhe kĩharo. Amen, amen, amen. Nyambie gwĩciria ngũhanda kĩ nginyĩre ndege ĩyo. Mwathani akumio. Nikwambie tena, unabii wowote wenye haujatoka kwa Bwana, you have to refuse it verbally. Haleluya. Ngai anenehe. Ukiwahi kutana na false prophet akwĩre we ndĩrona ũkiuma gwaku, mwĩre aca ti niĩ.
Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndũre gwakwa no nga mũndũ ũngĩ. Mwathani akumio. Hakuna mahali maandiko imesema ati huyu bwana ni mbaya sana anakunywaga muache. Na ũngĩigua mũndũ aruta ũrathi ta ũcio, mũnyite mũtwe mwĩre tiga ngoma nĩ njũĩ kiugo. Unajua watu wengine wamezoea tu ya ũguo ii. Ndũmuonie nĩ ũĩ, I know what I'm doing. I know. Bwana asifiwe. Mtu mmoja nikaajiri mtu mwingine kazi. Na amekuja kwangu only one day. Basi ni mshuhuda. Ati asubuhi akaniambia ati Bishop, nilikuwa ninataka kukwambia ile Mungu alinionyesha usiku, na kwa sababu nilikuwa nimeambiwa na mtu mwingine, nikamwambia stop, that is not belong here. Hiyo ni yako na sijui ulitoka wapi, na mimi sio wa kutabiriagwa na watu ovyo ovyo, unasikia? Mwathani akumio na gatina ikara na ĩrĩ karahi mũndũ no akũrotere na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa wauma mahoya-inĩ. Saa ile umetoka kwa maombi makali ati nimeota. Arota andũ. Ngai agũtigĩte anabii arĩa othe me kanitha amũrotie we. Kwacarotere maguta ma askofu. Ndwandĩke haha Bishop. Haleluya. Kuota maono ya mtu mwenye amebeba maono. It's not hivi hivi. Ati ũraingĩrire kanitha ira nĩ wambia kũrota ndĩ njaga. Niĩ kana we. Haleluya. Niĩ ona mũndũ angĩndehera ũnabii nyambaga kũrora nũ na atindaga kũ na ekaga atĩa na tũnyitaine atĩa nake, getha ũkĩanjĩre Jehova si hũrĩra Ngai rũĩ. Mwathani agocwo. Tenjĩrĩra ũcio mũriganĩtie ndũgatangwo. Ndũmwĩre ndũgatangwo. Every false prophet, you are supposed to refuse it verbally. Unasema kwa jina la Yesu si yangu. Haleluya. Kwa sababu watu wako na roho ingine mbaya. Saa ile wanaona ukiinuka kidogo, anaanza kukuletea madoto ati aliona ukitembea bila viatu. Ndũmwĩre niĩ na mbĩa nyingĩ mũno. Thiĩ ũrote rĩngĩ. Kĩu ti gĩakwa. Mwathani agocwo. Na sio vigumu kukuambia hivyo. Haleluya. Mtu mwingine tuko na yeye mahali alitabiriwa na mtu ati atapata katoto, na hĩndĩ ĩyo mwana wake ena mĩeri 2. Na agoka hiũhĩte rũcinĩ akĩrwo nĩ Ngai nĩakũgĩa mwana ũngĩ. Na niĩ ngĩcokithia mwana ũcio ngiuga ti wa kũu. Haleluya. Mũnjĩrĩre ũcio aroti mekuo. Bwana asifiwe. Be careful. Ni nani anakuletea maono? Kwa sababu unabii unapoachiliwa, usipoukataa, kama ni mubaya, unakaga juu ya hewa. Mwathani agocwo. Unaendanisha na wewe ukikutafuta nginya harĩa ũkona wahurũka ũgũcapture. Haleluya. Nimekupa nguvu na mamlaka ya kuwa unakataa kila unabii mbaya unapoachiliwa juu yako, unaukataa. Pokea mafuta, pokea mamlaka na usiogope. Mwathani agocwo. Mũndũ agakũrotera atĩ Found. Ũronirio niĩ biũ. Na ũronire ndathiĩ kũ? Kwa sababu wakati ule mtu amekuletea hiyo kitu, amekusukumia hiyo line. Ndĩrarotire mũhĩtanĩtie na bishop nĩkĩ? Ndiona ndũmwĩre wega hau niĩ tũtingĩhĩtania, no ngatinie nĩ mũndũ ũngĩ. Na ũnjĩre ũcio mũriganĩtie ndũkahĩngĩcwo. Aliota ukitoka kanisa ukaenda wapi? Aliota tumekosana kwa nini? Hiyo tunaweza kosania, tusikae chini tuongee. Ni gani hiyo? Haleluya. Hiyo ndio yale mambo yanafanyaga watu wakae maisha yao imefungwa, kwa sababu mtu alikutabiria kitu na hukushindili. Ati ndĩrarotire mwana waku akĩnyua bangi. Wow! Ndũnona wega ũcio ndararĩ wakwa. Cancel that verbally. Haleluya. Waambie sio mimi. Uliona mtu mmoja akaniotea siku moja. Sasa hiyo nilikuwa pale kaburini, ati aliona nikipewa kufuli ati nifunge kanisa. Nikamwambia si yangu, labda ni yako. Na we niwe waumire kanitha, agĩthiĩ kanitha no ũtũire. Mwingine akaniotea saa ile nimefanya harusi. Imagine Mungu amesema nifanye harusi ndio niingizwe katika hali ya kuwa kuhani wa kufanya maharusi. Mtu anakuletea ati anakwambia niliota umefanya harusi kanisa ikaisha. Ngĩmwĩra ti ũyũ no ngawa. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angiuga njĩke ũhiki kanitha ũthire. Haleluya. Kwanza akanjiguithia atĩ ndĩronire nginya nyamũ ĩtagwo thebu ona ndiũĩ nĩ atĩ ĩikũrũkĩte ũguo cabi ĩmwe. Ndĩramwĩra ndauga ĩcoke tondũ ti ya kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ nĩ ũtũire na haha tũrĩ ti ha gũkombora, nĩ haitũ. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre ndũgathĩnio. Usitishwe na watu. Jitambue wewe ni nani. Jielewe vizuri. Haleluya. Dada mwingine rafiki yangu analetewa mtu mwingine na dada yake. Anaambiwa ati kwake kuko na kunguru. Alafu wanarudi wanamtuma na huko ndani ndio warushe hiyo kunguru ati mana thĩinĩ amake. Ndio sasa aambiwe hiyo kunguru kutoka hapo ni 170,000. Kaba hũre thimũ aro bengi tũmĩrai arĩa mauma nja magathiĩ harĩa gũtheka makĩgayanaga. Caitani acindwe. Ndũmwĩre nguru ĩyo nĩ ndĩmĩonete na ndĩkoragwo gũkũ gwakwa, ĩkoragwo kwa neighbor. Haleluya. Ũcio mũriganĩtie tondũ ũguo mũnene nyumĩte hakũhenio. Hakũhenio ũguo. Nimetoka mahali ya kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhenio nĩ tumĩte. Kuna kitu ingine, unabii huwa unaibiwa. Ũcio ti ũrathi nĩ ũiyagwo. Ni njohĩga. Sikikaa karibu na wewe utabiriwe, wataiba. Utigane na ũcio ndwĩre ũcio ũngĩ, unabii huwa unaibiwa. Unaibiagwa. Yesu umetabiriwa, lakini mũcukani akũrũgamĩte mwena waku wa ũmotho akũgendere.
You have to be very careful wakati unaambiwa thy Lord say, kwa sababu hiyo si kitu rahisi. Mwathani agocwo. Na tusiwahi siku moja cheza na hilo jambo tukiambia watu ati Mungu anasema. Tusiwahi tumie hiyo jina kwa kuwa tunajitafutia ama tuko in the wrong way, kwa sababu ni vibaya sana kudanganya na jina la Mungu. Kama haujaonyeshwa laini ya mtu clear, achana nayo, omba tena, muombee tu. Kama laini yake haijakuja clear, wacha kumwambia ile kitu haiko, ngojea mpaka siku ile Mungu atakutakaza. Mwathani agocwo. Unabii huwaga unaibiwa ama unakuwa diverted. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ĩĩ. Ndarathĩra ũyũ na ũyũ, ũyũ akaiga atĩrĩrĩ, tiwe nĩ niĩ. Haleluya. Anasema sio yeye. Kwa hivyo ukitabiriwa, you have to cover that prophecy in the blood of Jesus. Haleluya. Na ndio saa ingine unaonaga manabii wakisema kiutaliba shanta, nawaambia hiyo siwaambii, hiyo ni yangu, nigetha nganyangĩre nginya yumĩre, njoke njuge ũrathi ũrĩa ũkoragwo gũkũ rĩ nĩ wa ma. Haleluya. Be careful. Angalia sana, kwa sababu kuishi kwa Mungu na kubarikiwa si ati kuingia kwa kanisa alafu unakaa hivi, ni kukaa ukiwa unajielewa, unajijua, unajitambua, ndio Mungu anaponena unaendanisha. Mwathani agocwo. Siku moja nikatabiriwa ati nitapewa birika hii ya kwa stima. Hiyo si ndio nĩwaririkana. Ngĩrwo atĩ nĩngũheo birika. Mũnabii mwingine alikuwa hapo akasema na si kwa wakati. No birika ĩyo nĩndĩrareheirwo mũthenya ũngĩ na haha tondũ warĩ mũrathi wa Ngai. Hallelujah. You have to be careful. Sio kutabiriwa tu na kukaa ndee na kuacha anga yako wazi. Haleluya. Ngai akumio. Usiwe unaacha anga yako wazi. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Lazima ukitoka kwa nyumba yako unajifunika. Ila sio ũkehumbĩra. Mwathani agocwo. Haleluya. Sio kuingia kila mahali. Ukiingia tu mahali kuna manabii wameanza kusema line cuter, wanakusoma, wanasema huyu ni intercessor wa kanisa, partner anatoanga. Wanaanza kukwambia si wewe unakuaga partner, si wewe ni muombezi, si wewe ni, kwa sababu ukitoka kwa nyumba haukujifunika. Muthoni inyuĩ mũthiaga mĩtambo-inĩ mũkehumbĩra, no mũthĩ nĩngũmũhumbĩra. Haleluya. Mtu akijaribu kuingia kwa anga yako anasikia the door is locked. The door is locked. The door is locked. Sio mtu yote akiingia kwa kanisa line cuter, huyo pastor anamulihe saitani ashindwe. Nĩaikara harĩa ageria kupenya agakora haiendi, anaenda haiendi, anaenda haiendi, kwa sababu ukitoka kwa nyumba ulijifunika. Kwa jina la Yesu, Mungu akufunike. Mungu afunike laini zako, afunike baraka zako, afunike ndoto zako zisiwe zinaonwa na anybody katika ti andũ othe, rĩrĩa ciothe ti andũ othe. Sio watu wote wanafaa kushinda wakiona atĩ nĩ ũkũheo ngari. Nĩ ũngĩcemania na arĩa metagwo kĩrĩa metagwo atĩa? Ahonoki arĩa mekaga atĩ metagwo atĩa? Ahonoki. Nasema wale watu.
Mwathani agocwo. Mũrogi wothe wa roho ndakanagukuhĩrĩrie, ndakanakuhĩrĩrie indo ciaku, ndakanakuhĩrĩrie irathimo ciaku, ndakanakuhote katika Mwathani agocwo. Mungu anafunika anga yako. Reke ũhoro waku mũndũ ũrĩa ũngĩguũrĩrio ũmwĩre we ũkoretwo wĩ mũhoi, ona waga kũmwĩra ũkamenya huyo mtu ni mwombaji. Niĩ raini yakwa ndĩonagwo oro ũguo. Wale wanatokaga kwa kanisa wanaenda kusema, hebu tuambie raini ya huyo bishop. Wona aingĩra kũu akaharagana nĩguo gĩkamũriganĩra. Thiĩ wĩtie ciaku. Mwathani akumio. Ĩtia ciaku. No tigane nacio. Mũkahaya kũu inyuothe. Mũkaiga, mũgĩcoka rĩu mũkariganĩrwo mũgwĩtagia raini yao. Andũ makahaya kũhaya kũu. Nginya ũrĩa ũgwĩtagia akaiga, tumaji, tumaji. Magĩcoka hau makariga, oh, tũkugaga atĩa? Katika jina la hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ita. Unabii unapotolewa, you have to receive it by your words. Nĩgũcũnga ũracũnga? Nguone. Nĩ njĩke Bible study ya mathaa merĩ, we ũikare hau ngũhe ũhoro ũcoke ũcũnge. Ũgũkĩria hau ũikare haha wĩ mũthigari wakwa. Na ndio maandiko imetuambia hapo 26, 28, basi uwaambie Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawirishwa tena hata moja, bali neno nitakalolinena litatimizwa, asema Bwana Mungu. Haleluya. Wakati unabii umeashiriwa, you have to receive it by your words. Amen. You have to pray for it. Unaombea ule unabii ndio ukufikie. Bwana asifiwe. You have to connect yourself with that prophecy. Hallelujah. What is to connect? To connect, you offer a seed. Unasema, hivyo Mungu amesema kunipitia, nimetoa hii mbegu ya kuunganisha. Ndio katika ulimwengu wa kiroho hiyo jambo imetabiriwa inishukie, ifikiane. Bwana asifiwe. Kitu ya mwisho, you have to be declaring that prophecy. Mwathani akumio. Ngai wanjĩrire nĩ ũkahe plot. Ngai wanjĩrire nĩ ũkahe mũgũnda. Ngai wanjĩrire nĩ ũkahe ciana. Ngai wanjĩrire nĩ ũkandua mũthamaki. Ngai wanjĩrire nĩ ũkanenehia. Ngai wanjĩrire nĩ ngaheo promotion. Ngai wanjĩrire nĩ ũgatheremia. Hallelujah. You be declaring to that prophecy na itafikiana. Mwathani agocwo. Anjũrĩrie ũcio mũriganĩtie kana nĩekaga ũguo. Nĩekaga? Wacha nikwambie things to remember, ile mambo utakuwa unakumbuka kila wakati. Hivyo nimekwambia ya kwamba wakati mtu anakutolea unabii, angalia sana yeye ni nani. Kwa sababu nimekuambia unabii sio kitu ya kucheza nayo. Haleluya. Lazima mtu mmoja Alienda maombi mahali akatabiriwa ati wakati ule anakuaga amelala, ati kuna nyoka inakujaga inampita juu. Rĩu akomete no nginya angĩathitũkire tondũ ndoĩ kana nyoka nĩ ĩhĩtũkire kana ndĩrĩ ĩrahĩtũka. Na wacha nikwambie, huyo msichana hata saa hii hakuwahi olewa, na wenye nilikuwa ninawaombea nao waliolewa zamani na wako na watoto wako class 6, 7 hapo. Bwana asifiwe. Ngai akumio mwena ũyũ. Usiwahi cheze na mtu anakuambia thy Lord say, kwa sababu hiyo kitu anakuambia, if it is not God is saying, ikuje katika anga yako, itakufugia anga ama iharibu mambo yako. Mwathani agocwo. Be careful. Be careful. Mtu anapoenda kukwambia ati Jehova unajua hiyo ni kusema nini? Jehova ni nani? The creator of heaven and earth. Mtu kukwambia Mungu anasema, hiyo si jambo rahisi. Lazima huyo mtu akue ako na ile gift, ako na mafuta, ako in the office, ako na spirit of God. Zioperate zikiwa tatu, ndio ule unabii anapotoa ufikiane. Haleluya. Lazima uangalie sana, uangalie sana ni nani anakuambia. Na tena ni lazima umpokee nabii mwenye amekuletea unabii. Mwathani agocwo. Kwa sababu usipompokea, ukisoma kitabu cha Matthew 10 and verse 41, maandiko inatuambia ya kwamba yeyote atampokea atatuthomere. Matthew 10:41.
Nasema mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra mũnabii tondũ nĩ mũnabii nĩakaheo ũtungati o ũrĩa ũheagwo mũnabii, na ũrĩa ũgwĩtĩkĩra mũndũ mũthingu tondũ nĩ mũndũ mũthingu nĩakaheo ũtungati ũrĩa ũheagwo mũndũ mũthingu.
Amen. Bwana asifiwe. Unapopokea nabii katika mdeni, tunasema kuhusu yule nabii wa Mungu ama mtu yeyote ako na kipawa cha Mungu. When you welcome the servant of God, you been given a reward. Kile amebeba unaanzaga kupokea wewe. Haleluya. Kama umepokea mhubiri, unaanzaga kusikia utahubiri. Kama umempokea mwimbaji, na ndio unaonaga wakati mwingine tunaitaga waimbaji hapa, ndio moto wa roho wa uimbaji usiishi hapa. Haleluya. Tunawapokea sipawa zao za kuimba, ndio na sisi tuishi tukiwa watu ambao wanaimba. Haleluya. Ukipokea nabii kwa sababu yeye ni nabii, you be given a reward of prophet. Haleluya. Ukipokea mwenye haki, na wewe utakuwa mwenye haki. Mwathani agocwo. Kwa hivyo, kwa sababu nimekufundisha, sijakwambia you reject prophets. Amen. Nimekwambia ukuwe na hekima na ujue wale wa Mungu na wale wasio wa Mungu. Bwana asifiwe. Nikwambie tena, unabii unapotolewa lazima uwe na imani, kwa sababu usipoamini, usipokuwa na imani, vile Mungu amesema atatenda, hiyo itapotelea na hautaiona. Mwathani akumie. Ni kwa sababu prophetic word combined with faith is unstoppable. Kama neno la unabii limetolewa na uko na imani ndani yako, ukiunganisha imani na lile neno, ukilishikanisha, hakuna yeyote ataweza kupinga vile Bwana amesema. Mwathani agocwo. Umebarikiwa, umefundishika. Wacha nikwambie, what are the benefits of prophecy?
Unabii unaletaga nini katika maisha yako? Sitaki kutaka kuenda kama sijakwambia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Prophecy brings light, ama unabii unaleta mwangaza katika maisha yako. Haleluya. Kuria kurari na nduma nĩ tondũ wa ũrathi. Ũrathi ũkaga ũkeheria nduma, ũtheri ũkoneka. Mwathani agocwo. Unabii huaga unaondoa jiwe lile limesimama mbele ya maisha yako. Haleluya. Kĩrĩa kĩa bata thĩ ĩno, Ngai akumio. Kĩrĩa kĩa bata thĩ ĩno ya Ngai, thikĩrĩria ngwĩre. Haleluya. Lile jambo la muhimu sana dunia hii ni kupatana na mtu ako na mafuta ya unabii. Haleluya. Maana atakaponena lile jiwe liliko kwa maisha yako, ile mafuta ako nayo na connection yake na Mungu inaondoa lile jiwe. Haleluya. Ngai anenehe. Nilitabiriwa na nabii akaniambia bwana yako ataokoka. Ĩkorwo hatiarĩ mũndũ warĩ na ũrathi, ĩtwarie ma, ĩkorwo hatiarĩ mũndũ warĩ na maguta ma ũrathi. Bwana asifiwe. Nikakutana na nabii mlimani akaniambia na Mungu anakupea kanisa. Eti wewe eko ndiacemanirie nake. Nikakutana na mwingine akaniambia na usiwahi wekelewa mikono na manabii, wataharibu kile uko nacho. Haleluya. Nawe ndugacoke gũthiĩ kwa nabii kũigĩrĩrwo moko. Haleluya. Usirudi kwenda. Amini Mungu, amini nabii wako na utathibitika. Bwana asifiwe. Mafuta ya unabii inaletaka changes, inaletaka mabadiliko katika maisha ya mtu. Haleluya. Kama uko na shida na imekukalia na haijalishi imekukalia kiasi gani, unahitaji tu kukutana na mtu mwenye ako na mafuta ya unabii. Ukiyapokea maisha yako yatakuwa sawa. Mwathani agocwo. Na ndio tumeambiwa usitweze unabii, ndukanararie mohoro maria marathagwo. Haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkanararie, mwĩre rĩngĩ ndũkanararie, mwĩre rĩngĩ ndũkanararie. Ĩĩ, ndũkaneke atĩa, ndũkaneke atĩa, ndũkaneke atĩa, ndũkaneke atĩa. Werwo nĩ ũgatwara ngari, akorwo tiwe ũkamĩtwara, mũrũguo nĩ agatwara. Werwo nĩ ũgaikara ngoroba igũrũ, ũtũroragĩre wĩ kũrĩa igũrũ, tiga kũmaka, hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ ũgaikara. Werwo nĩ ũkũhika, tiga gũtinda ũgĩthiĩ na any man. Haleluya. Nĩ ũkũhika tondũ maguta ma Ngai nĩ metemagĩra njĩra. Bwana asifiwe. Ani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwa nini jambo, ani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Iseme, iseme, Asifiwe. Yale mambo umeahidiwa na Mungu lazima yatatimia. Haleluya. Yale mambo uliambiwa na hata hujaona mwangaza, leo nimeleta mafuta ya kuyafungulia yakaingie katika anga yako. Haleluya. Ninapoangalia katika roho, ninaona maharusi za kifahari katika hii kanisa. Haleluya. Kwa sababu watu wataolewa na ndoa takatifu za kanisa. Hapa kuna watu wataajiriwa kazi. Kazi kwenye hawajawahi fikiria. Hata ukiingia kwa hiyo ofisi ama huko, kitu ya kwanza unacheka ukaiga Ngai na no niema. Haleluya. Toria nguagwo nĩ ngari ĩno yakwa ngathiĩ ngĩtheka ngaiga Jehova atĩ nĩ niĩ ũyũ rĩu. Ngathiĩ ngĩthekaga ngamwĩra atĩrĩ, mũndũ warĩmagĩra andũ mĩgũnda aratwara burando. Haleluya. Ngera Jehova na nĩ niĩ ũyũ. Mungu amekuahidi nini? Kile amekuahidi, nimekuja kukuhakikishia atakutimizia. Na ile mambo ilikuwa imefungililika, leo yanafunguliwa, yanafunguliwa na yanakufikia. Haleluya. Ulitabiriwa nini? Is there any person mwenye alisimama behind akasema kitu ama akadivert? Nimekuja na mafuta ya Bwana, niseme chochote. Haleluya. Simama na miguu yako. Nasema chochote, nasema chochote, nasema chochote kile Mungu amenena katika maisha yako ni mwaka huu. Haleluya. Nakwambia ya kwamba ni mwaka huu, ni mwaka huu, ni mwaka huu. Jehova anaenda kukutendea kama vile amesema. Inua mikono. Kwani ni jambo